Na mpenzi mtazamaji wa Lake Tanganyika Media, hapa bado tuko katika maeneo ya mkutano wa Pan Africa Youth Congress. Mbele yako uko na mtu mmoja kati ya wana semina. Rafiki, unaitwa nani?
Naitwa Deodatus Daudi Sichone.
Au unatokea wapi?
Natokea Sumbawanga katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kantalamba, jimbo la Ziwa Tanganyika.
Ziwa Tanganyika.
Naam.
Sumbawanga. Sumbawanga ni union gani?
Sumbawanga ni union ya kusini mwa Tanzania.
Naam. Nini hasa kimekusukuma kuja hapa?
Kilichonisukuma kuja hapa ni kwanza kukutana na vijana wenzangu katika bara la Afrika. Maana mkutano huu umewakutanisha vijana katika bara la Afrika, division zote za bara la Afrika. Lakini jambo la pili ni mafunzo ambayo yanatolewa katika mkutano huu, ndiyo yaliyonivuta kuja mahali hapa ili niweze kujifunza na kuongeza uzoefu katika kufanya kazi ya Mungu na kuliongoza kanisa la Bwana.
Naam, ninafahamu ya kwamba watu wako wengi, lakini pia pamoja na kukutana na hao watu, ni mambo gani hasa ambayo umeyapata mpaka sasa, ikiwa leo ni siku ya kwanza ya mikutano?
Ya mambo ambayo nimeyapata ikiwa hasa ni siku ya kwanza ni kwamba moja, nimejifunza kuwa jasiri katika kuifanya kazi ya Bwana, kusimama pasipo kuogopa. Maana hilo ndio somo la kwanza lililotolewa lililotutia moyo vijana, tusiogope, tusimame imara katika kuifanya kazi ya Bwana.
Huenda mpenzi mtazamaji na msikilizaji angependa kufahamu ni nani aliyetoa somo hilo.
Ni Mchungaji Godfrey Mbwana ambaye ni makamu wa rais wa General Conference.
Aha, kwa hiyo somo hilo lilikubariki sana. Jambo gani jingine ambalo lilikubariki?
Kabisa kabisa. Jambo jingine ambalo limenibariki ni kujifunza namna ya uendeshaji wa kanisa kwa kutumia kamati na vikao vyake. Nimekuwa mzee wa kanisa sasa kwa mwaka mmoja, lakini leo nimejifunza uzoefu na kujua ya kwamba namna ambavyo kanisa linapaswa liongozwe ili liweze kubariki watu, lakini kuliongoza sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na nimejifunza ya kwamba kila mshiriki ni kiongozi wa kanisa, lakini wapo wachache tu ambao tumewekwa kuwaongoza wengine katika kutekeleza. Na kanisa nimejifunza ya kwamba si mali ya mtu, na kwa hiyo viongozi tunapaswa kuongoza kanisa kwa mapenzi ya Mungu. Nikajifunza ya kwamba viongozi hatupaswi kuwa watawala, ila tunapaswa kuwa viongozi.
Aha, kiongozi asipaswe kuwa mtawala ila awe kiongozi.
Ndio.
Ni kwa namna gani kiongozi anaweza akaongoza bila kuwa mtawala?
Namna ambavyo kiongozi anaweza akaongoza bila kuwa mtawala ni lazima ajue ya kwamba yeye amepewa tu kuwaongoza watu na sio kuwatawala. Kwa maana ya kwamba anatakiwa asikilize mawazo ya watu na si mawazo yake ndiyo atakayotenda kazi, kwa maana ya kwamba mimi nimesema kama kiongozi.
Sasa
Hapo utakuwa umegeuka kuwa mtawala na sio kiongozi tena.
kwa hiyo kiongozi unapaswa kusikiliza mawazo kutoka kwa wale unaowaongoza.
Ndio.
Je, wakija na mawazo mabaya unafanya nini kama kiongozi?
Wakija na mawazo mabaya, tumejifunza ya kwamba ipo Biblia, roho ya unabii na kanuni za kanisa ambazo zinatusaidia kuongoza ili uongoze sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo
Ninafahamu wapo watu wengi ambao ni wazee wa kanisa na sasa wanaangalia kipindi hiki. Ulikuwa na yapi ya kuambia kuhusiana na congress zozote ambazo zinaweza zikatokea baadaye za idara ya vijana?
nilikuwa ninawaambia kwamba katika idara ya vijana ni mahali pekee ambapo tunapata fursa ya kujifunza uongozi wa kanisa. Hakuna idara nyingine yoyote tutakayopata fursa ya kujifunza uongozi wa kanisa. Kwa hiyo ninachoweza nikawaambia ni vizuri wazee, lakini sio wazee wa kanisa tu, hata wachungaji wakashiriki katika hizo program, watajifunza namna ya kuongoza makanisa ili makanisa yaweze kusonga mbele na kuifanya kazi ya Mungu kwa uzuri zaidi na kwa mafanikio na kuyaongoza makanisa sawasawa na vile Mungu anavyotaka.
Nje ya hayo mafundisho, mkutano huu umekupatia kitu gani kipya?
Mkutano huu kitu ulichonipatia mkutano huu kipya, yapo mambo mengi na mapya yanaweza kuwa negative, yanaweza kuwa hasi au yanaweza kuwa chanya, lakini yote nimeyapata chanya na hasi. Na ambacho nimejifunza ni kwamba wale tunaokuwa viongozi wa kanisa lazima tuwafundishe watu, pengine tamaduni za dunia zisije zikachukua nafasi ya sehemu ya kanisa.
Umesema kuna hasi na chanya,
Naam.
mengine ni yepi sasa?
Mambo mengine nafikiri ambayo yako katika taratibu za mavazi, lakini pia hata masuala ya muziki na mambo mengine ni changamoto kidogo, japo sio sana.
Kwa hiyo umegundua ya kwamba katika kukutanika hapa kuna namna mbalimbali za mziki
Lakini muziki hasa unaohitajika umetawala. Japo kwa muda mchache mchache tunaweza tukakuta kwamba kidogo kuna baadhi ya nyimbo zikiimbishwa zinatutoa kwenye mfumo wetu ambao tumeuzoea kama Waadventista wa Sabato.
kwa Waadventista wa Sabato kulingana na elimu uliyopokea kutoka Lake Tanganyika Field na Union ya Kusini mwa Tanzania na Roho ya Unabii.
Ndio, na kwenye roho ya unabii. Ndio.
Kwa hiyo unadhani kwamba hao wengine hawaelewi au huenda bado hawajafundishwa au haujui neno lolote?
Mimi sijui, inawezekana wamefundishwa au hawajafundishwa vyovyote vile, lakini nafikiri tuendelee kuomba kwa sababu roho anayetuongoza watu wa Lake Tanganyika ni yule yule anayeongoza watu wengine na union yetu, basi waongoze na watu wengine. Tuendelee kusoma roho ya unabii na kanuni za kanisa pamoja na Biblia ili tuongoze katika kufanya jambo ambalo litampendeza Mungu.
Kwenye muonekano wa Mkristo ni jambo gani ambalo umeona kwamba watu wanapaswa kujifunza huenda kutokea Lake Tanganyika au Union ya Kusini mwa Tanzania au kwa watu fulani ambao huenda wametembea sana? Ni mambo gani hasa?
Labda mimi nafikiri kwamba naweza niwe sijaona, ila ni kwa vile ninavyosikia nafikiri kitu ambacho napaswa kujifunza kikubwa ni mavazi. Kadri siku zinavyokwenda tunachukua mitindo ya dunia na kuileta ndani ya kanisa, na mwisho wa siku tunapoteza utambulisho wa kanisa letu kama Waadventista wa Sabato.
Lakini mzee wa kanisa, kuna usemi huu wa mafundi kwamba kuna suruali ya kike na suruali ya kiume. Hilo unalisemeaje?
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 fungu la 5 Biblia inasema mwanamume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, wala mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Na hata ukisoma kitabu cha Nahumu sura ya 3 anaelezea, hasa ukisoma Biblia ya Kiingereza, kwamba vazi la mwanamke ni sketi na sio suruali. Kwa hiyo hii swala la kwamba kuna suruali ya kike na suruali ya kiume, kimsingi suruali ni vazi la mwanaume.
Kwa unaposema suruali,
Sasa hii ni dunia tu kwamba imefanya dunia ndiyo iliyoleta ya kwamba watu wajue kwamba kuna suruali ya mwanaume, kwamba labda zipu nyingine inakuwa kushoto, nyingine zipu inakuwa kulia na nini, lakini kimsingi vazi linaloitwa suruali ni kwa ajili ya wanaume.
umesema kwenye lugha ya Kiingereza inaonyesha kwamba vazi la mwanamke ni sketi.
Ndio.
Unaweza ukakalili hilo fungu au hata ukaparaphrase.
Ni kitabu cha Nahumu sura ya 3. Unaposoma kitabu cha King James Version au New King James utakutana na ametaja kwamba wanawake waliofunuliwa mavazi yao, lakini pale ameeleza sketi badala ya, ambapo inatambulisha wazi kwamba ni sketi sio vazi jingine lolote.
Aha, unalipi tena la kusema kabla hatujaweza kumaliza?
Mimi nafikiri kwa kuwa mikutano inaendelea, pengine atakuwepo mambo mengi ya kusema kwa kadri muda unavyokuendelea, kwa sababu yapo mambo mengi tunahitaji kuendelea kujifunza na kutiana moyo kama Waadventista wa Sabato tuweze kusonga mbele, lakini basi tuweze kutarajia ile taji ambayo tunaikusudia kuipata Yesu anaporudi mara ya pili.
Kwa mujibu wa ratiba, ni mada gani ambazo zimekufurahisha ambazo huenda zimefundishwa?
Kwa mujibu wa ratiba, moja nimejifunza leo, lakini nyingine ni pamoja na mada topic ya public evangelism au mikutano ya hadhara pamoja na nidhamu ya kanisa. Ni masomo ambayo sijajifunza, lakini yapo na nakusudia kwamba nitajifunza, pamoja na uwakili na uchumi wa kanisa. Ni moja ya mada ambazo nimeziona na kwa kweli natamani kujifunza hizi mada kabla hatujamaliza mikutano yetu.
Ndugu Deo, Wewe ni mzee wa kanisa tena wa kwanza, lakini pia umekubali kutoka Sumbawanga kuja mpaka huku, lakini nikikutazama huwezi kuona. Una lipi la kuongea na wale wenye mahitaji maalum ambao hawana uwezo wa kuona na hivyo wamekata tamaa, hawatembei, wanalalamika tu, wanahuzunika tu? Una lipi la kuwaambia?
Ninaweza kuwatia moyo kwamba kwanza kulalamika kuna kupunguzia ujasiri.
Ndio.
Kwa hiyo wanatakiwa kwanza wajue ya kwamba changamoto walionayo haiwezi kuondoka isipokuwa wao wamekusudia wao wenyewe kuiondoa. Kwa hiyo hilo ni lazima ambalo ni jambo la msingi ambalo wanaweza wakalifanya, ya kwamba hakuna sababu ya kulalamikia changamoto ulionayo, ila kuna sababu ya kukabiliana na changamoto ili uweze kupata mafanikio zaidi. Kwa hiyo ninawatia moyo, ikiwa kama wapo Waadventista wa Sabato wenzangu, nawatia moyo ya kwamba wasimame imara, wawe jasiri, waamini ya kwamba changamoto walionayo bado Mungu anaweza akawatumia kufanya kazi kubwa zaidi ambayo amekusudia wafanye kwa kupitia wao. Lakini pia nafikiri nataka nitoe ushauri kwa makanisa mbalimbali. Wakati fulani makanisani kuna ukatishwaji tamaa, kwa maana ya kwamba watu wenye mahitaji maalum wanakatishwa tamaa, namna wanavyo wahendwa au wanavyo namna wanavyo waangalia, namna wanavyowatazama, namna wanavyowachukulia. Usipokuwa jasiri unaweza ukakata tamaa. Kwa hiyo nitoe ushauri pia kwa washiriki wa kanisa na kwa viongozi wa kanisa katika ngazi mbalimbali za kanisa ya kwamba tunayo kazi ya kufanya ya kuhakikisha kwamba tunawashirikisha watu wenye mahitaji maalum katika shughuli za kanisa, kwa sababu na wao wana vipaji, wana talanta ambazo Mungu amewapa, wanaweza kazifanya na kufanya kazi ya Mungu ikawa na mafanikio.
Labda nikuulize mzee Deo, umekuja kwa kuletwa na kanisa,
Hapana, nimekuja kwa gharama binafsi.
unafanya shughuli gani?
Mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari na nafundisha sekondari, naam.
Mwalimu wa sekondari. Unafundishaje sasa? Manake sijajua hata ubaoni ukiandika utaona. Unafundishaje?
Labda niseme ni mwalimu ambaye nime specialize au masomo yangu nilijikita zaidi katika historia na sayansi ya siasa, na kwa hiyo huenda isingekuwa kuitwa na Yesu ningekuwa kwenye siasa. Lakini basi Mungu ni mwema, nikaitwa na Yesu ili niweze kuwa ndani yake na nifanye kazi yake. Lakini katika swala zima la kufundisha ni kwamba ninapofundisha ninatumia njia ya muhadhara. Na kwa sababu ni njia ya muhadhara, maana yake ninachofanya ni kuhakikisha kwamba naandaa notes kwa kutumia kompyuta, na kwa hiyo naweza nikawagawia wanafunzi wakawa nazo, na kwa hiyo kile ninachowaelekeza wanakuwa nakiangalia na kukifafanua zaidi ili waweze kuelewa.
Aha.
Na namshukuru Mungu katika kufanya hivyo, kwa sababu mwaka huu nilipata cheti cha mfanyakazi bora wa somo la uraia kidato cha 4, mtihani wa kidato cha 4 cha mwaka uliopita, mfanyakazi bora katika manispaa ya Sumbawanga.
Matokeo yaliyotoka mwaka huu 2019.
Ndio.
Kwa hiyo umesoma kwa level gani? Diploma, certificate?
Nimesoma kwa degree, ndio, ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Una degree ya chuo gani? Barikiwa sana.
Asante sana.
Yaani nakushukuru sana mzee Deo kwa yote uliyoyasema, naamini ya kwamba yatakuwa mbaraka sana kwa watazamaji wetu. Barikiwa sana.
Asante sana.